Official Billnass ameweza kuweka wazi suala zima la Nandy kuwa na ujauzito. Tunakwambia hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, to comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Eva Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. E bwana, star ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava, nikimzungumzia basi Billnass, ameweza basi kuweka wazi kabisa suala zima la Nandy kuwa na ujauzito. Ni kutokana tu na juzi kati aliweza kuposti picha ikionyesha basi mama yake mzazi Billnass yuko pamoja na bibie Nandy, ambako aliweza basi kupiga picha kwa pamoja na kulikuwa kuna caption ambayo aliweza kuisindikiza na kusema kwamba mama pamoja na rafiki yake, na kusema kwamba anatarajia basi anataka basi wapate mtu mwingine ambaye watampenda zaidi, japokuwa kwamba yeye anawapenda wale wawili, lakini anatarajia basi kupata love ya nyingine kutoka kwa moja miongoni mwao ambao basi wataweza kumpenda zaidi na zaidi. So alivyoulizwa kwamba basi watu wamesema kwamba labda ile pale ni kwamba Nandy basi yuko na ujauzito, na ameweza kuweka wazi na kusema kwamba ameweza basi kuposti ile picha na kuandika maneno ya Kiswahili ambayo basi yameweza kujitosheleza, ameweza basi kubeba ujumbe mzito, amini ujumbe wote ambao unaweza kueleweka. So ameweza kukubali na kusema kwamba of course ile Nandy yuko na ujauzito na miaka miwili ya nyuma alikuwa tayari kupata mtoto, ni vile tu ambavyo labda mambo hayakuwa tayari tayari au Nandy hakuwa basi na ule utayari wa kuweza kupata mtoto wakati ule pale. So kwa wakati huu hapa basi Billnass ameweza kukubali na kusema kwamba of course ni kweli Nandy yuko na ujauzito. So tunatarajia basi kupata mjomba mwingine au shangazi mwingine kutoka kwa wapenzi hawa hapa Nandy pamoja na Billnass. Lakini pia aliweza kuulizwa kuna maneno scandals ya chini, maneno ya chini chini na kusema kwamba Billnass bwana, familia ya Nandy haikutaki, tumeona watu wengi sana wanakataa uhusiano wako wewe na girlfriend wako. Ameweza kusema kwamba yeye hataki basi kulizungumzia swala zima la familia kwa sababu familia ni familia, lakini pia yeye kama angekuwa basi familia basi haimtaki au haitaki ukaribu na yeye, basi asingekuwa na uwezo wa kumvalisha tena pete Nandy kwa mara ya pili, maana aliweza kumvalisha pete mara ya kwanza ambako ilikuwa ni surprise, ambako pia Nandy aliweza kuipoteza ile pete, lakini familia nzima ya Nandy waliweza kusema kwamba ile pete hawakuikubali kwa sababu Billnass hakuweza kufanya utaratibu ambako mtoto wa mtu anaweza kuvalishwa pete na vitu kama hivyo hapo. So Billnass bwana ameweza bana kutia tiki kwamba Bibi Nandy yuko na ujauzito. Tunakwambia hii hapa basi ni The Third TV. Don't forget to like, to comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Basi ambaye nakuletea mchongo mzima. Hadi wakati mwingine, bye bye.